Zungumza kama ni mchezo hali ya kawaida tu, wana wachezaji kwa kusema kweli, wao wenyewe tu mpira leo wamepoteza, basi wamekufa moyo. Wameona baada ya kupoteza ile penalty ndio ndio iliwavunja moyo baadhi ya wachezaji, pengine ndio ikawa matokeo yametokezea. Kipanga ndio hivi hivi, timu yetu ndio hii kusema kweli. Sasa hivi hatuna mpango wa kwa tutaongeza mchezaji hata mmoja, ndio wachezaji wetu ndio hao hapo nao, na tutakwenda na tunakusudia kwenda kushindana, hatukusudia kwenda kuwakilisha, maana kuna kuwakilisha na kushindana. Kusudia kwenda kushindana, hiyo ndio inavyokuwa sasa. Hata asiomie tu kama mwalimu, hata huyo kiuongozi, ambaye uone timu inapokuja hivi, inakuja kiongozi ni mie mie, mwalimu ni mie mie. Sasa timu kile ndio tayari baada ya ile kufika tu ule wa kusema kweli wako tayari kama hii timu hawataki tena kushiriki haya mashindano kusema kweli. Sasa hii imekuja kama vile kama shindikano.
Mchezo ulikuwa mgumu. Mchezo ulikuwa ni mgumu kwa sababu watu wote sasa wanashindana na kila mmoja anapata tu abaki katika ligi. Sasa mechi zinakuwa ziko ngumu sana. Kwa kweli tunajipanga kwenda kushindana. Tunakwenda kushindana na tunahitaji kubakisha timu kwenye daraja. Na mechi tunazocheza kama nilivyokuambia mwanzo, mechi ni ngumu. Twenda shindana. Tunashindana kwa hali na mali ili kubakisha timu yetu katika nafasi iliyokuwa nzuri ya kubakia katika mpira. Ni kweli kwa sababu mpira tunaweza tukamudu, kwa sababu mpira wa Zanzibar ni ule ule. Viwango vyetu ni vile vile, hakuna nyumbani wala ugenini, isipokuwa sote ni Wazanzibari. Sisi tunaenda kushindana. Sisi tunaenda kushindana na hakika timu iweze kutaibakisha kwenye daraja. Enjoy uwanjani, wana relax sana, lakini tunakwenda na watu wanataka ubingwa, lazima wajitoe, lazima watu hofie. Sasa sisi tunakwenda kupambana, tunakwenda kushindana kubakisha timu.